Kwa jina naitwa Khalid Habibu Idi, ni mchezaji wa KMKM, nafasi inacheza midfield.
Unajitambulisha jina lako? Khalid, wewe ndio mchezaji pekee ambaye umeitwa timu ya taifa ya Tanzania ambayo inakwenda kushiriki kuqualify michuano ya AFCON. Umejisikiaje kwanza na una kipi cha kuzungumzia baada ya kuteuliwa?
Kiupande wangu nimejisikia vizuri sana kwa sababu kati ya malengo yangu ni moja ya kucheza timu ya taifa ya Zanzibar, Tanzania. Kwa upande wangu nimejisikia vizuri sana kucheza timu ya taifa.
Unahisi mwalimu Hemedi nini amekiona kwako mpaka akakujumuisha kwenye kikosi, kwa sababu yeye ana nafasi kubwa?
Na mimi nimeviona vingi, cha kwanza nidhamu, juhudi, jitihada, ndio hivyo tunaishi.
Hii sio mara yako ya kwanza unashiriki timu ya taifa, labda experience gani ambayo umepata kwenye timu za taifa za Tanzania?
Vitu vingi sana tu, mazingira, nimeona mazingira, nimejifunza vingi kiufupi, nimejifunza vingi sana. Kwa hiyo naamini nikipata nafasi nitaonyesha kitu kwa upande wangu.
Wachezaji wa Zanzibar wanatamani kuitwa timu ya taifa ya Tanzania. Hebu washauri kitu kupitia hii nafasi ambayo wewe umeipata.
Mimi naamini kila kitu kinawezekana, juhudi tu, nidhamu. Nitaenda hivyo hivyo.
Na vipi unaiona nafasi ya timu ya taifa wanaenda kucheza na Uganda? Tanzania unaionaje kwa ujumla, kwa kuna Mbwana Samatta, kina Faisal wamo ndani yake, lakini mnaenda kucheza na Uganda ambapo kuna kina Khalid pamoja na kina Emmanuel Okwi. Mnaona wapi nafasi yenu?
Kiupande wangu mimi sina wasiwasi na timu yangu kwa sababu naamini ina wachezaji wakubwa, ma professional. Kwa hiyo nawaamini wote, kina Faisal, kina Samatta. Kwa hiyo mimi sina shaka na timu yangu, naamini tutafanya vizuri msimu huu.
Mchezaji gani anakuvutia zaidi kwenye timu ya taifa ya Tanzania?
Faisal Salum Abdallah, Feitoto.
Na timu gani labda ungetamani kucheza kwenye soka la Tanzania bara ama nje ya Tanzania?
Timu ambayo tutapenda kucheza Azam.
Washauri neno moja kwa Watanzania ambao labda wanakuangalia ni nini kuelekea kwenye mechi ngumu kabisa dhidi ya Uganda.
Neno kwa Tanzania, naomba waje kwa wingi kusapoti taifa letu, tunaamini tutafanya vizuri msimu huu.
Kama mwalimu atakupa nafasi ya kucheza katika mechi hizi mbili, labda kuna kipi ambacho umekiandaa special kwa ajili ya taifa lako?
Kitu ambacho tumejiandaa kusaidia taifa langu kuhakikisha tunafanya vizuri msimu huu.